Haya, msemaji nani wa hili jambo lenu? Msemaji nani? Ili asikie, msemaji asikie alafu ndo afanye.
Ni sisi bwana. Kwanza kabla ya yote, sisi tuna mechi leo wadogo zenu. Tupo hapo uwanja wa kanisani hapa. Sawa. Tuna play game na ndugu zetu wa gereji hapa jirani. Sawa. Kwa niaba ya Ally Kamwe, Baraka Mpenja, tunahitaji mtupe support kama wadogo zenu. Ndio kikubwa hicho.
Sahihi.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana kukutana na mtu mkubwa kama huyu Ostaz Maalim. Maalim.
Unaweka hela baba.
Tunashukuru sana.
Jambo lenu hili lote ili mtulie, ni shilingi ngapi inahitajika?
Yaani jezi ni shilingi 30,000, sawa. Maji 20,000, sawa. Na pamoja na vingine vingine basi zingine kula. Na pamoja na kula 20,000. Ya.
Kwa hiyo 70,000 mnaenda kuandaa timu, mnaenda kucheza jioni.
Imeisha.
Kambi iko wapi?
Imeisha. Kambi iko hapo kwa hapo Manushi. Ya.
Imeisha.
Basi tunashukuru sana.
Na wewe bwana Mpenja.
Na wewe bwana Mpenja. Kwa niaba.
Mimi
Kwa niaba.
Tulia, linaisha.
Mimi nitachangia na ndugu yangu semaji. Kwa hiyo ila uhakika ni kwamba jambo lenu limekwisha. Kwa sababu tuko hapa limekwisha. Au sio bwana?
Timu yenu inaitwaje? Timu yenu inaitwaje?
Manushi FC.
Manu?
FC.
Manushe.
FC.
Mnajadili jambo eh?
Kwanza.
Sasa ana kanzu. Yuko na kanzu. Muhimu hela eh?
Ngoja kwanza. Naomba nichukue moja nilikuwa na zangu mpendwa. Anakwambia hivi, ngoja kwanza. Anaipeleka kwa Tip Dennis, Tip Dennis aitoa kwa Onana, Onana kwa Baleke Baleke.
Kamaliza kazi.
Kwa niaba. Kwa niaba. Kwa niaba.
Hii bana. Hiyo ngapi tuhesabu? 1,
2, 3, 4, 5.
Together. Bado 20. Wewe unaleta jambo lako eh?
Bado Mpenja. Bado Mpenja. Bado Mpenja. Bado Mpenja.
Pesa ipo. Lakini kwa sababu mmenikuta ofisini kwangu.
Yeye anaingia ofisini.
Pesa Mpenja haina maelezo.
Iko ndani. Iko ndani.
Anasema Anaenda kuchukua, anaenda kuchukua.
Ngoja kwanza. Pesa iko ndani.
Anaenda kuchukua.
Sasa siko ofisini kwenye draw ya boss.
Sawa, Mpenja akachukua wakati. Sawa. Wakati huo Mpenja anakwenda kuchukua. Maelezo ni mengi. Mpenja sawa. Mpenja si ofisini kaingia ndani, maana mmemkuta nje, ilikuwa ni ghafla sana. Alafu alivutiwa na kitu cha kuona ninyi mkifanya vitu kama hivi. Mimi nataka niwasikie kwa namna ambavyo mmewaona Ally Kamwe leo amekuja hapa Mpenja TV, tumezungumza naye kuelekea mechi yao dhidi ya Azam FC. Huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga. Sifa yake ni hiyo, lakini pia mmekutana na mkurugenzi mtendaji wa Mpenja TV na senior commentator kutoka Azam Media, Baraka Alson Mpenja. Aliwaambia kaka pale imekuwa ni furaha kiasi gani, lakini pia kukutana na watu kama hawa na wametoa mchango, jambo lenu wamelimaliza hapa. Nikusikie.
Asante Mungu. Mimi binafsi yangu, yani furaha yangu kwanza kumuona Baraka Mpenja na kunitejele Jabaleke. Nimeenjoy sana, moyo wangu umeenjoy sana. Yaani umeenjoy sana, isitoshe nimefurahi kumuona pia, na siku nyingine ninavyoona nazidi kufurahi, nazidi kama nitazidi kufurahi pia dada.
Kamwe kaeka 50,000 hapa.
Mimi niko kitu kimoja. Mpenja.
1, 2, 3, 4, 5. Hatuna cha kuwalipa.
Ni laki, ni laki.
Hatuna cha kuwalipa. Hatuna cha kuwalipa. Baraka Mpenja, hatuna cha kuwalipa baba kubwa. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Ni laki hiyo, ni laki. Mlisema 70,000 lakini laki imetoka.
Cha kwanza Subiri basi.
Kubwa anatupenda.
Subiri basi, subiri. Subiri. Cha kwanza napenda kumshukuru blaza yetu hapa kwa kitu alichotolea na blaza yetu Mpenja. Ni hamasa kutupa kama vijana wake wa mtaani nini, kututolea, kutupa support kama sisi. Leo kesho na sisi naweza tukatoka kwenda sehemu fulani, tukapata tukachukua tambuzi ng'ombe, tukaanza kusema bwana hii hela alitupa blaza yetu Ally Kamwe, blaza yetu Mpenja. Hilo jambo la kushukuru, nashukuru kwanza kwa hili. Kutoa ni moyo sio utajiri. Sawa, tunashukuru.
Haya, asante sana. Karibu wakati mwingine. Ukiwa na mechi msisahau.
Timu yenu ina page ya Instagram. Tutapataje matokeo? Sisi tunachanga hela hapa. Matokeo yanakuwa kimya kimya. Tujue maendeleo ya hela yetu.
Timu inapataje matokeo?
Bado ni mbichi.
Bado ni mbichi.
Tusikudanganye.
Akaunti bado.
Sisi Waswahili. Mambo ni mdogo mdogo blaza. Mambo ni mdogo mdogo. Sawa, mambo ni kwa sababu tupo pamoja na blaza hapa, tutakuwa tunamjulisha kila jambo linalofuatilia. Sawa. Tunashukuru sana jamani. Tunashukuru sana.
Sawa.
Inshallah.
Subirini msiondoke kwanza. Kama mimi nataka nisikie neno lako kidogo. Kitu gani cha kuambia hawa vijana ambao wamejikusanya wao wanakwenda kucheza mechi lakini hawana kipato cha kuwawezesha kufanya mahitaji yao? Wamechukua ungo wao, wanapita mtaani, mwenye nacho chochote aweze kuwachangia, aweze kufanikisha jambo lao. Lakini imekuwa ni bahati wamekutana na ninyi hapo, umetoa 50,000, Mpenja pia ametoa 50,000, lakini wao bajeti yao walisema 70,000. Kwa maana hiyo imevuka kiwango, ile ambayo itakuwa imezidi itakwenda kuwasaidia kwenye mambo mengine.
Hii inaonyesha connection ya football na vijana wa Tanzania. Sehemu sisi pia tunacheza mpira, tumetokea huku. Timu hizi za mtaani msingi wake ni majirani kama hivi, huwa zinaingia kwenye mashindano, fedha zake nazipata kwa watu ambao wanawazunguka. Kwa hiyo inafanyika hapa Tabata, kuna wengine wako Sinza wanafanya, kuna wengine wako Buguruni, wako wapi, popote pale. Kwa hiyo picha yake kubwa ni kwamba huwezi kuelewa. Ukiwa unaishi Masaki unaweza kama utani, lakini ndio maisha yetu, ndio culture yetu, na ndio inaonyesha bondi yetu na football. Watu wanapenda mchezo wa mpira miguu kwa kujitolea. Hawa leo hii mnaona pengine kuna wengine wachezaji hapa, kuna wengine viongozi. Hawa wanajifunza namna gani ya kuendesha timu kutokea chini, namna gani ya kutafuta hela kuanzia chini. Kwa kesho na kesho kutwa bwana, hao utakutana nao kwenye level kubwa ya uongozi wa mpira, usistaajabu, kwa sababu ni vitu wanavyovipenda na effort zake za kupambania timu zinaanzia chini. Imagine wametembea umbali mrefu wanatafuta 70,000 kwa ajili ya kwenda kuiandaa timu ikashinde. 70,000. Kesho na kesho kutwa moyo huu waliokuwa nao wanaweza wakapewa timu nyingine kubwa, wakapambana, hiyo timu ikapata matokeo mazuri. Kwa hiyo niwatie moyo ndugu zanguni, hii mliofanya inafanyika sehemu zote na hii inawapima nyie. Yaani level ya uongozi inaanziaga hapa. Kwenye ambako hamna kitu, hamna nini, mnajikusanya, mnaweka umoja, mnaongoza. Hapa ndio watu wanapima pia uwezo wenu. Kwa hiyo niwatie moyo na niwatakie kila la kheri kwenye mchezo huo, mshinde. Mnacheza na timu gani? Ndio mnacheza nao? Ah, wageji vyao ni vyuma, kwa hiyo pelekeni moto tu. Hakuna hasara nyingine.
Sawa, Mpenja na wewe tukuweze kukusikia neno lako.
Ally amezungumza vizuri sana. Unajua sisi ambao Ally amecheza mpira wa mtaani kama mimi, ingawa mimi nilifika mbali kidogo.
Ulimzidi Ally?
Nimecheza mpaka level ya mkoa. Nikaacha tu mpira basi tufanye vitu vingine. Ally amecheza tu kawaida sana, ingawa anajua mpira, sina wasiwasi na hilo. Hawa jamaa zangu tulishafanya, mimi mwenyewe tulishakuwa na timu yetu tukapita mtaani kuchangisha. Mtu mwingine akiona kama hivi anaweza akaona hawa wanafanya mzaha. Lakini ni jambo serious kweli. Unakuta mnatafuta hata 20,000 hamuipati, na mnaweka mtaani. Kuna muda mnaweka mtaani kama hivi, kila napita mnaomba na daftari, bwana tuchangie timu yetu. Kwa mimi hawa nawaelewa vizuri kweli kweli. Na mimi niwakaribishe hapa Mpenja TV, mkiwa na mechi ulizeni kama nipo ndani, mimi nitawaunga mkono kila wakati, kwa sababu mpira ni kazi yenu. Na yani msio na wasiwasi, karibuni. Mkiwa na mechi iwe mechi kweli, na iwe ni kweli ipo mechi. Mimi iwe mechi kweli, au sio bwana? Mimi sina wasiwasi. Kwa hiyo kila laheri kwenye mechi, chezeni mpira. Mpira ni furaha, unakuondolea mawazo, unakuondolea muda wa kufanya vitu ambavyo vinaweza kusababisha ukaingia matatizo na serikali. Kwa hiyo ndugu zangu,
au ukampa tu mimba binti wa mtu ukamkimbia, vitu vingi unaviepuka.
muda ambao ukienda kwenye mechi ungeweza kuchukua mtoto wa mtu kampa mimba ukaenda Segerea, au sio bwana?
Amekaa kimimba mimba huyu.
Yule bwana
Umeona huyu?
amemjua, amepatia.
Umeona ule?
Kwa bwana, kila laheri, karibuni wakati mwingine.
Yuko hiyo.
Nendeni sasa mkajiandae na mechi, kwa sababu mmeshafikia malengo ya bajeti yenu. Sasa mtulize akili mkajiandae na mechi wakati mwingine. Karibuni. Asante sana.
Sawa, umeweza kumsikia Baraka Alson Mpenja, lakini pia meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ally Shabani Kamwe ameweza kuzungumza hapa na vijana wanajiita Manushi FC. Hawa bwana wanakwenda kucheza mechi yao dhidi ya timu ya Gereji. Walikuwa wanapita hapa kwa ajili ya kuchangisha kwa chochote ambacho mtu unacho unaweza kuwapatia kwenda kuendeleza katika kile ambacho wanakwenda kukifanya. Leo ni mechi yao hiyo, lakini walisema wanahitaji kiasi cha 70,000.
70. Mwisho wa siku umepata 100,000 kupitia kwa Ally Kamwe ametoa 50,000, lakini pia Baraka ametoa 50,000. Unaweza kuona kwa namna gani ambavyo mambo kwao yanakwenda vizuri. Niwatakie kila la heri jamani, eh? Mkafanye vizuri. Na sisi Mpenja TV tuko pamoja nanyi. Sawa, mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends na hii ni Mpenja TV. Hapa ni makao makuu ya ofisi zetu za Mpenja TV Tabata Magengeni.